Okay, karibuni jamani.
Asante sana.
Karibuni sana. Nyie sio wageni. Hata umerudi kazini au tuseme umerudishwa. Hawa umerudi tena kuomba kazi.
Ndio.
Wewe kazini ulishaenda sana. Yaani kama ni kurudishwa, hata ukarudishwa mara moja. Wewe usharudishwa sehemu zote ulizoenda ulirudishwa. Na umerudi tena.
Yes.
Okay, karibu.
Asante.
Imekuwaje? Yaani sasa hivi umerudi tena kwa lengo gani?
Sasa hivi nimerudi kwa ajili ya kutaka kazi kwa mara nyingine because nilivyotoka hapa nilipata fursa kwenda nje ya nchi. Nimeenda Dubai. Kwa ajili ya nilikuwa aznani, yani mtu wa kama mtu wa kulea mtoto.
Ulikuwa?
So nilienda pale kwa miezi kama 6, nimeenda kule. Nimefanya kazi, then nimerudi. So nilivyorudi kiasi ambacho nimekipata nimeenda kuwekeza kwenye biashara.
Okay.
Lakini pia nimefikiria kwamba ile biashara ndo kwanza changa imeanza. Na mimi ni single mama. Nina watoto and na wazazi pia wananitegemea. So nikisema kwamba mahitaji yangu yote niyaweke kwenye ile biashara, itakufa haraka.
Okay.
Kwa hiyo nimesuggest au nilichofikiria zaidi ni kwamba nirudi kazini ili ni make hela, nitunze pesa tena nianze kazi. Huku nafanya biashara, huku nafanya kazi. Kwenye biashara nitamweka mdogo wangu, kwenye kazi hii kazi ndio itakuwa inanifanyia majukumu ya hapa na pale, matumizi hapa na pale, labda kula na nini, ili ile biashara ijiendeleze kwanza. Yes, hilo ndo lengo langu kubwa la kurudi Wadada Center. Yes.
Okay. Sasa ndani ya kipindi ambacho nafikiri hata mwaka haujaisha toka kipindi ambacho yani tulishindwana kabisa kwamba ulishindwa kuendelea na kazi.
Ya, nilitoka hapa ilikuwa, I think kwa mwezi wa 9, something like that.
Kwa hiyo yani ushaenda Dubai, ushakaa miezi 6 na kurudi.
Niliondoka Dubai mwaka jana mwezi wa 11.
Kwa hiyo kwa nini sasa huko Dubai hujakaa muda wa
Ilikuwa ni miezi 6 tu kwa sababu nilikuwa naenda kumhudumia mtoto mchanga ambaye alikuwa pale mama.
Sasa mtoto mchanga ameshakuwa kiasi cha kusema kwamba urudi Tanzania?
Yani sio kwamba amekuwa kiasi kwamba ndo sababu wameridhika, alafu pale wale niliokuwa
Yaani kwamba wameridhika na huduma yako au ngoja niulize swali hivi. Yaani huko Dubai ambako umeenda, maana hata sina ushahidi kama umeenda, lakini unasema umeenda Dubai.
nimeenda nina ID hiyo hapo.
Una ID vizuri kama umeenda, lakini umekaa muda mfupi, miezi 6. Swali langu ni kwamba na kwenyewe umeshindwa kwa sababu sehemu hapa tulipokuwa wakati tunafanya kazi pamoja na wewe, sehemu zote ulizoenda feedback hazikuwa nzuri kutoka kwa mabosi. Yaani sehemu zote ulirudishwa. Si ndio? Kwa hiyo na Dubai imekuwa hivyo hivyo.
Hapana, Dubai kwa hivyo. Dubai nilienda kwa makubaliano ya miezi 6, kwa sababu yule bosi wangu ni mtu wa Israel.
Ya miezi 6 tu.
So alikuwa anahitaji mtu pale kukaa na mtoto wake kwa miezi 6. Hii miezi sababu sasa hivi Dubai ni kuna joto sana. So muda kama huo alikuwa aishapanga kwamba ataondoka kurudi nchini kwake. Kwa hiyo alihitaji mtu wa kukaa na mwanae ndani ya miezi 6 then arudi nchini kwake.
Okay. Kwa hiyo pesa ambayo umeitengeneza kwa hiyo miezi 6 umerudi ukaanzisha biashara.
Nikaanzisha biashara na nikafanya ya vyombo.
Biashara gani umeanzisha? Unauza vyombo sasa hivi. Umemweka ndugu yako.
Nimemweka ndugu yangu, yes.
Okay, sawa, vizuri. Sasa huu Wadada Center kwetu sisi hii ni fursa kwa ajili kweli ya wasichana, na wewe ni msichana ambaye tumefanya na wewe kazi, tumejaribu sana. Wewe unajua, tumejaribu sana, tumefanya kazi sana na wewe kwa maana ya kwamba tumekuwa tukikuelekeza sana, lakini kila bosi tunayekupa, ulienda kwa mabosi kama wangapi? Unakumbuka?
Walikuwa watatu.
Watatu?
Alikuwa mmoja wa Kigoma, then nikaja nikaenda Kariakoo.
Kigoma hata mwezi hukukaa.
Yes, kukaa, lakini kwa kuna sababu madam. Na ulizijua sababu na mkaniruhusu nirudi. Yes, Kigoma nilienda.
Haya, Kigoma ikashindikana, ukaja Kariakoo.
Nikaja Kariakoo, Kariakoo pia.
Kariakoo ulikaa muda gani?
Kariakoo nilikaa wiki 2 tu.
Wiki 2.
Yes, wiki 2.
Nako shida nini?
Hapo ilikuwa madam alikuwa nafikiri pale kulikuwa kuna ushindani, kulikuwa kuna binti mwingine yuko pale. So tulikuwa tunashindanishwa.
Mnashindanishwaje? Kwa hiyo wewe ukashindwa.
Kwenye nafikiri hivyo, sababu kama mnashindanishwa, kuna mtu anaweza akashindwa.
Ukashindwa. Mlikuwa mnashindanishwa. Kwa hiyo ukashindwa. Kwa hiyo wewe ulishindwa.
Akashindwa.
Mimi nikashindwa.
Bosi akasema hawa kazi hawezi.
Akasema kwamba sio kwamba siwezi.
Ila sasa unasemaje unaziweza wakati sehemu zote tulizokupeleka haujaweza kutoboa?
Kazi mimi naziweza vizuri. Lakini
Yaani hujaweza kutoboa, yaani kwamba nani atu amerudishwa hapa lakini issue yake sio kazi. Kiivo, yani ana issue ya kazi kidogo lakini issue yake ni nyingine tofauti. Wewe ni issue ya kazi kama kazi. Bosi anasema hawa kazi hawezi.
Sasa mimi sikuwa ninajua yule dada alitaka mtu wa aina gani zaidi.
Ni professional, wewe hapa si ulikuja kama professional
Lakini mimi ni professional ndio. Wa mapishi.
wa mapishi. Na huko tulikokupeleka kote walikuwa wanahitaji professional. Kigoma si ulienda kama professional?
Hapana, nienda kama mtu wa kawaida kwa sababu dada alikuwa na
Ulikuwa unalipwa 100,000? Kigoma mshahara wako ulikuwa shilingi ngapi?
200,000, ilikuwa 200,000 na nilienda kama mtu wa kawaida kwa sababu
Ilikuwa 200,000. Sio mtu wa kawaida. Tanzania hamna mishahara 200,000. Huku sio Dubai wala Omani wala nini. Tanzania mtu akitoa 200,000 kazi za nyumbani, hela nyingi. Kwa hiyo haukwenda kama dada wa kawaida kwa sababu tayari tulikuwa tushaanza hizi. Ndio maana wewe ulikuja kama professional uliyesomea. Si ndio?
ndio.
Lakini labda kutokana na mapungufu uliokuwa nayo ndio unaenda kwenye daraja ambalo, kwa sababu kwa wakati ule sasa hivi professional 500,000. Yaani professional kweli yule ambaye kweli amesomea na kazi anaijua 500,000 straight anaenda. Lakini yule ambaye anakuwa na ubabaifu ndio tunaanzia kidogo chini ili aweze kukuza ujuzi. Kwa hiyo wewe
Lakini yule dada, madam nikukatishe kidogo samani. Yule dada, yule mama wa IC, yule dada alikuwa na watoto wawili. Alikuwa anahitaji professional wa malezi na mtu wa kawaida. Mkanisuggest mimi niende kule na kama mtu wa kawaida na ila professional akaenda dada mwingine wa malezi.
kama mtu wa kawaida. Sasa unaposema wa malezi.
Yes.
Lakini sasa huyo mtu wa kawaida, ukisema kawaida ni kama unaongelea traditional, lakini wewe haukuwa traditional. Kwa sababu
Ndio, lakini ndio mlinisuggest hivyo. Lakini mimi nijua naenda kule kasi kama professional.
kawaida maana yake si utakuwa unapika, haudili na watoto, si ndio?
Yes.
Utakuwa unadili na kazi nyingine zikiwepo za mapishi, na wewe umesomea mapishi, si ndio hivyo?
Ndio.
Hatuongelei professional wa malezi hapa. Mimi bado tunazungumzia professional yako hiyo ya kupika, lakini baada ya kufika kule si ukashindwa?
Hapana, sikushindwa. Yule dada ndo alishindwa kulipa watu wawili kwa wakati mmoja. Nadhani unakumbuka yeye.
Sasa atachukuaje wadada wawili ashindwe? Unajua mabosi wana tabia hivi. Akishafika na dada nyumbani kwake na akagundua dada ana mapungufu either ya utendaji wa kazi au ya tabia, anatafuta sababu. Anaweza kuambia. Wengine wanasema mimi nasafiri naenda nje, lakini ni uongo. Baada ya wiki anarudi. Sema jamani, ile safari nimeahirisha au sijui nini nini, si tunawajua. Huu mradi tunaufanya kwa miaka mingi. Kuna mabosi hawana ule ujasiri au sijui anajisikia vibaya yani kukuambia ule ukweli. Kwa hiyo baadaye anakuja ndo anasema ah bwana, hata hivyo dada alikuwa ana 1 2 3. Kwa hiyo yule kusema kwamba ameshindwa kulipa wadada wawili wakati alikuja hapa akalipa at par, akalipa gharama za huduma, hela nyingi sana alilipia gharama za huduma kwa ajili ya kupata wadada wawili. Sio mtu ambaye hana uwezo, anao, ila mkishafika kwenye utendaji wa kazi na mkaanza sasa kufanya kazi akaona kuna changamoto, anatafuta namna njia ya kutokea. Njia ya kutokea ndio hiyo, huwa wanasema either anasafiri au atakwambia sina hela, nimepata changamoto za sijui za kibiashara, sasa hivi sitaweza kulipa wadada wawili. Wana sababu zao za kutokea na sisi huwa tunazielewa, lakini baada ya muda anarudi, na alirudi. Alisharudi bosi wako kuja kuchukua wadada, wala sio mara moja mara mbili.
Okay.
Okay, tutoke kwenye Kigoma Kariakoo, tukaja kwa bosi mwingine ambaye hata mshahara ulipanda. Kumbuka ulianza na 200,000, Kariakoo ikawa 300,000. Huku kwingine ukaenda 400,000.
Hapana, nienda 300,000.
Ilikuwa 300,000?
300,000 hiyo hiyo.
Ni 300,000 hiyo hiyo?
Hiyo hiyo.
Okay. Haya, niambie huku ilikuwaje pia? Ulikaa muda gani?
Huku nilikaa miezi 7, something like that.
7 ilifika?
Kama sio 7 6.
Hapana.
Kweli sababu nilitoka baada ya kuwa amenipa nanili.
Mingi hivyo haikufika. Nini?
Muda wangu wa kupumzika umefika. So huwaga na alikuwa huwa anatoa mapumziko ya wiki 2 kila msichana anafikisha miezi 6. Kwa hiyo ndo nikatoka, kanipa likizo ya wiki 2, ndo nikatoka. Na nilivyorudi hapa mliniambia kama sababu zake alisema kwamba mimi naswali sana, nasikiliza kaswida sana, miziki ya Qur'an nasikiliza na naswali, kwa yakija kunigongea na nikuta naswali.
Okay.
Kitu kingine sisikii.
Hausikii. Hausikii. Kwa hiyo na hiyo kaswida, wewe ulikuwa unakaa nyumba ya Wakristo.
Nilikuwa nakaa nyumba ya Kristo lakini
Sasa hiyo kaswida kweli wewe uliona ni sawa kuweka nyimbo za imani yako, alafu yani Kiasi ambacho unaziweka kwa sauti hata ukiitwa kwenye majukumu yako yaliyokupeleka pale. Pale sio msikitini. Pale hukwenda kwa ajili ya kufanya ibada.
Ndiyo, madam, ni kweli, lakini sikuwa nikifanya hivyo kwamba yeye kwamba nilikuwa naweka kwa sauti kubwa. Nilikuwa jikoni, nikiwa jikoni naweka kaswida au Qur'ani nasikiliza. Na kama angekuwa hataki, angeniambia kwamba sipendi.
Sasa hapa tunazungumzia dada ambaye ni professional. Unajua tunapoongelea dada professional sio dada aliyoagizwa kijijini. Bosi hana muda wa kwenda kuanza kufundisha dada hivyo vitu ambavyo wewe mwenyewe basic.
Najua.
Ile nyumba ni ya wazungu, si ndio?